Haleluya. Zaburi 23. Bwana ndiyo mchungaji mwema. Haleluya.
Nitakusifu Mungu wangu milele, kwa wema wako unatenda maishani mwetu. Unasikia wahitaji wako Bwana, wala huwadharau wafungwa wako. Mbingu na nchi zinakiri wema wako, vyote vilivyomo vinakiri ni wewe.
Wema wako
Mchungaji mwema ni wewe Bwana.
Mchungaji mwema ni wewe Bwana. Mchungaji mwema ni wewe Bwana Yesu. Mchungaji mwema ni wewe Bwana.
Umetuokoa kwenye mikono ya waovu, daraja letu ni wewe Mungu. Ngome yetu, genge letu Bwana, mchungaji mwema ni wewe Bwana. Tumaini letu tokea ujana, usitutupe wakati wa uzee wetu. Tukilemewa usituache Mungu wetu, Mungu wetu. Mchungaji mwema ni wewe Bwana. Mchungaji mwema ni wewe Bwana.
Mchungaji mwema ni wewe Bwana. Mchungaji mwema ni wewe Bwana Yesu. Mchungaji mwema ni wewe Bwana.
Yo yo, what up watu wangu wa nguvu, natumai mmekuwa na wiki njema yenye heri na fanaka. Welcome to your favorite show, Mikiki ya Wiki. Kama kawaida, I'm your person, you my people. Niite SAMJAY Mziwanda, that boy from Busiango, ama ukipenda the Script Tiger, yani yule Mswahili ambaye hajawahi kufika Uswahilini. Leo tumeanza kipindi na wimbo ambao umetakazwa na damu yake Yesu Kristo kutoka kwa msanii ambaye anajiita Wellington Kenya, wimbo wake Mchungaji Mwema. Asante kwa kujiunga nami na karibu. Today we kick off with the bad news kutoka kwake msanii ambaye pia ni producer wa kusifika humu nchini, namzungumzia Visita. During the week there were photos of him akiwa hospitalini huku akiwaomba wahisani waweze kumsaidia na fedha, akisema kwamba yeye ni mgonjwa na hana pesa za matibabu. Pia alisema kwamba anadaiwa kodi ya nyumba kwa miezi kadhaa ili aweze kuwa salama. My fellow Kenyans, kindly let's help this guy please. But don't forget hawa ndio wale tu wakishapanda wanavunja ngazi, wanasahau kwamba watahitaji tena wanaposhuka. I know there comes a time unahitaji usaidizi kutoka kwa hawa maceleb, but they do ignore you. Hata ukituma ujumbe hawezi kusoma, labda akiusoma hatajibu. I know some of you will say that nimeongea vibaya, but sio hivyo I say, ila huo ndio ukweli uliopo. Nchi yetu ilishafunguliwa sasa, angalau tupo huru. Asante Bwana Rais kwa kuyaona mahangaiko yetu na vilio vya Wakenya. Baada ya Rais Uhuru Kenyatta Muigai kulegeza vikwazo kuhusiana na janga linalogubika dunia, msanii Khaligraph alijipiga kifua huku akisema kwamba baada ya yeye kupatana na serikali wiki jana, sasa matokeo ndio hayo, na kwa hilo anafaa kupewa shukrani zaidi na kuheshimu the OGs. Sisemi kitu. Msanii Otile Brown anaonekana kuwa msanii ambaye anatamba sana Kenya, kwa vile hivi majuzi wimbo wake Dusuma aliyomshirikisha msanii Meddy kutoka nchini Rwanda umegonga utazamaji milioni 26 kwenye YouTube, huku ukiwa ndio wimbo ambao umetazamwa zaidi Kenya. Naye msanii mwenye sarakazi kutoka kule maeneo ya Kisii, namzungumzia Embarambamba, alikuwa nusura gongwe na bodaboda kwenye barabara ambayo ipo na shughuli sana alipokuwa anarekodi video yake unavyoiona hapo. Kwenye habari zingine ambazo zimegonga vichwa vya habari ni kwamba wasanii wa Cheshi kwa Churchill Show ambao ni Jemutai na Profesa Hamo walionekana wakiwa na vurugu mtandaoni, huku Jemutai akisema kwamba Profesa Hamo amekwepa majukumu yake kama baba wa wanao.
Kuwa yeye huja nyumbani usiku wa manane na akiwa mlevi zaidi. Jemutai aliongeza akisema Hamo mwisho kulipa kodi ya nyumba ilikuwa mwezi wa 10 mwaka jana. Tangia hapo aliacha kuchukua simu ya caretaker. Cha kushangaza pia Jemutai alisema Hamo hawajali wanao, maana yeye anapokuja nyumbani amelewa, hana hata maziwa, na pia ameamrisha kufanya DNA ili kuthibitisha kama kweli watoto ni wake, jambo ambalo Profesa Hamo amelikana na kudai kwamba hizo ni porojo tu. Wa jamani, maisha ya ndoa yana purukushani zake. Daniel Churchill Ndambuki aka Mwalimu King'ang'i aliingilia kati suala hilo na kuongea nao waweze kusuluhisha tofauti zao kisiri pasipo na umma kufahamishwa. Naye malkia kwa jina Nadia Mukami, baada ya kutambulisha mpenzi wake Priyan, huku akisema kwamba anampenda sana na anajihisi mwenye furaha anapokuwa karibu naye. Sasa ameachia wimbo wake mpya kwa jina Nipe Yote, ambayo it's a special dedication to her lover. As I wind up, let me take you to TZ. Msanii wa nyimbo za hip hop anayefahamika kama Nacha alipokuwa kwenye mahojiano naye mzazi Will M. Tuva kwa kipindi cha Mambo Mseto, alisema kwamba aliyapitia magumu kama msanii kabla ya yeye kutoka. Pia alipoulizwa ni msanii yupe wa kike ambaye anamtazamia sana, alisema kwamba huyu Mkenya angekuwa na ruhusa angelimuoa Nadia Mukami kwa vile hana skendo sana. Oops, kakangu Nadia shachukuliwa tayari. Na pia nchini Tanzania angelipenda kuwa naye msanii Maua Sama. Kwenye segment yetu ya kila wiki ya Tatu Hatari, leo tunaangalia zile nyimbo ambazo zimedondoka wiki hii, nazo ni Yes yake Mbosso akimshirikisha mrembo kutoka Uganda kwa jina Spice Diana, Naitwa Meja yake Okonkwo, ijapokuwa baadaye ilikuja ikafutwa kutoka YouTube, Au Baby yake one of my favorite artists ambao wanafanya vyema kwa mziki wa Kenya, anakwenda kwa jina B Classic. Na pia kwenye kitengo cha mfahamu msanii wako ambacho kuanzia leo kitakuwa kinaitwa Kurunzi ya Mikiki, na mwangazia msanii Arrow Bwoy. Jina lake kamili anaitwa Ali Yusuf. Alizaliwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka wa 1993. Babake anatoka jamii ya Baluya huku Kenya, ili hali mamake anatokea nchini Uganda. Now you know. Natia nukta kwa kipindi cha Mikiki ya Wiki leo, huku nikikuacha na kauli ya wiki inayosema kwamba hata ukiniua hauwezi kuishi milele. Na kuaga kwa sasa mpaka wiki ijayo tena nikuburudishe na nikufahamishe. Thank you for watching. Tell a friend to tell a friend. To the ladies, mwah. To my fellow men, ngumi ni jamo. Follow me pale TikTok at Samjay_Mziwanda. Subscribe to my YouTube channel Samjay Music Empire. Pale Facebook Samjay Mziwanda Msanii. Like my Facebook page Samjay Music Empire. Alafu tujumuike pamoja tufanye kivyetu kinomanoma.